Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama. Nadhani kila mmoja amejionea, mechi haikuwa rahisi kama tulivyosema, mechi ambayo itakuwa ngumu kwa sababu Coastal wana timu nzuri, wako juu yetu, lakini na sisi tumepambana juu yetu kwa yote kuhakikisha kwamba Coastal lazima tumfunge angalau tupate pointi tatu tusogee juu, na kwa hilo Mungu ametuitikia dua zetu, basi nashukuru sana.
Mwalimu, timu ilimaliza mzunguko wa kwanza ikiwa nafasi ya 15. Leo umeifikisha kwenye nafasi 10 bora za ligi kuu ikishika nafasi ya 8. Nini ambacho unaweza ukawaambia mashabiki na nini ambacho labda umekibadilisha mpaka sasa?
Sio kitu rahisi, lakini kikubwa ni kwamba kama nilivyosema tumejaribu kutengeneza timu. Nimesema kama tumejaribu kutengeneza timu kwenye dirisha dogo, tumepata nafasi ambayo imetusaidia kwa kiasi kikubwa. Nadhani mwenyewe unajionea mwenyewe, tumefanya baadhi ya wachezaji tumewasajili, tumeongeza. It means kwamba kama nilivyosema kila position ina wachezaji wawili mpaka watatu. Kwa hiyo ile imetusaidia kuona kwamba anapokuwa mchezaji mmoja hayupo basi mwingine anachukua nafasi. Kwa hiyo nadhani imetusaidia na kiasi kwamba tumeweza kufanya vizuri hadi kufikia nafasi hii.
Mwalimu, pamoja na ushindi wa leo, nadhani kuna mapungufu yoyote ambayo umeyaona katika eneo la uwanja wa kile ambacho ulikiwasilisha kuelekea mchezo wa leo?
Makosa yalikuwepo, lazima kwenye mchezo wa mpira miguu lazima makosa yawepo. Makosa yalikuwepo kwenye kushambulia, makosa yalikuwepo kwenye kujilinda. Lakini yote kwa yote nawapongeza vijana wangu kama nilivyosema, nawapongeza kwa sababu mechi haikuwa rahisi. Ilikuwa mechi moja ngumu na mbaya kwa sababu sisi tulikuwa tuko chini tunataka kwenda juu. Yote kwa yote niwapongeze vijana wangu.
Mechi ya tatu mfululizo, kwa mara ya kwanza msimu huu Pamba imeshinda mechi tatu mfululizo. Maandalizi yakoje kuelekea mchezo ujao dhidi ya Singida na uhitaji wa alama tatu kuhakikisha Pamba inakuwa kwenye nafasi nzuri?
Fatigue imekuwa kubwa lakini hakuna namna, ama tupambane. Sasa tunaelekea Kigoma kwenda kucheza na Mashujaa tarehe 19, kama unavyojua mwenyewe leo tarehe 15, 16 kesho. Kwa hiyo tunafanya maandalizi ya siku mbili, siku mbili, siku mbili, siku mbili kwa sababu tuko safarini. Tunafanya maandalizi ya siku mbili tayari kwa mchezo dhidi ya Mashujaa kuhakikisha kwamba pia tunakwenda kutafuta alama tatu zingine.
Neno lako labda kwa mashabiki ambao wameendelea kuwaunga mkono na kujitokeza kwa wingi katika mechi zenu.
Kikubwa kwanza niendelee kumshukuru sana mkuu wa mkoa na uongozi wake pamoja na wananchi wa mkoa wa Mwanza kwa ujumla. Nadhani wanajitokeza kwa wingi, kwa kweli wanatupa hamasa kubwa. Nadhani hata vijana naona wanavyojitoa uwanjani, hata kwa kijana pengine anakuwa amechoka, lakini unamuona anaendelea kupambana kutokana na jinsi gani wanavyotupa hamasa washabiki wetu. Kikubwa waendelee kutusupport, mwisho wa siku tuhakikishe kwamba Pamba tunaitoa chini kuipeleka juu.
Asante.